Kwenu nikabarikiwa, oh my love. Waulize wazazi wanasubiri nini? Maana mbele ya jina lako kuna jina langu. Sasa naanzaje kuchiti? Mganga wako ana dawa zangu. Sasa naanzaje? Vile vile kwenye moyo wako kuna siri zangu, ukiniacha nitaumbuka. Mwilini mwako kuna mbegu zangu, nieleze naanzaje? Natabiri ukiniacha nitapata ghadhabu.
Hodi. Hodi.
Nani sasa hivi jamani?
Wewe fungua mlango. Fungua. Njoo huku, unakimbia wapi?
Ese.
Sasa sikiliza macho nikwambie. Mimi nimekuja hapa sio kwa nia mbaya. Sawa? Nimekuja sio kwa nia mbaya.
Sawa ndugu yangu.
Nilichokuja kukifuata ni simu yangu, sawa? Ile ni iPhone ya mke wangu.
Mama.
Unayo?
Mama. Hivi ulinipa simu? Aya.
Hivi unajisaulisha au vipi? Naomba simu yangu bana.
Steve. Sasa hii simu.
Subiri, subiri, unaenda wapi? Unaenda wapi? Rudi hapa.
Okay, sawa sawa.
Sikiliza.
Steve.
Siko kwenye masiara kabisa macho.
Ai, si baba.
Yaani naomba simu yangu. Yaani nipe simu yangu.
So,
Acha utani. Naomba simu yangu. Yaani nipe simu yangu. Mimi iPhone ile.
Hapo upande wa simu hapo.
Unayo simu yangu?
Eh?
Simu yangu ipo.
Hivi unipa simu?
Vipi? Hapo macho vipi macho? Mbona unaona sikiliza, ile ni iPhone. Sawa? Ile ni iPhone ya mke wangu. Yaani siko kwenye macheko kabisa. Mimi nimeijia simu yangu, naomba simu yangu. Sasa hivi nipe simu yangu.
Sasa Steve, wewe nikuulize, unamtaka yule mwanamke umtaki? Unamtaka umtaki? Kama unamtaka yule mwanamke tufanye mipango tuachane. Mimi niwe pale mshenga, wewe simu wachana naye. Unamtaka umtaki? Eh? Ah, umtaki? Sasa umtaki mimi niondoke.
Njoo, njoo.
Ondoka.
Wewe njoo.
Ondoka.
Njoo, njoo.
Ondoka.
Subiri. Sikiliza rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu macho, tunaheshimiana tangu zamani.
Sawa, sasa njoo kwenye point.
Kama ni wewe mwanamke, na hiyo simu. Simu haina thamani.
Haina thamani.
Nataka wewe mshenga. Mshenga wangu.
Mimi.
Nakujua unaaminika sana. Wewe ulimsababisha mpaka yule Juma akapata mwanamke.
Unamkumbuka Juma? Umeona kwa Juma? Juma yule mwanamke alikuwa ni wa Kiarabu. Juma yeye mwenyewe hajui Kiarabu. Wazazi wale mwanamke ni Waarabu. Juma akatafuta mshenga akakosa. Ikabidi Juma aniagize mimi. Mimi nimekwenda mpaka pale kwa wale wazazi, nimefika mpaka pale nikamkuta baba mkwe yule na mama mkwe. Ikapiga Kiarabu pale. Nikamwambia baba mkwe, luhuna basi yako luhadu makayadu hadu hati. Akaniambia tidu makhoja kumbe kwa kule hadu. Nikamwambia hadu kwa mai hadu ya alichukua kule hadu. Nikamaliza. Juma akaoa.
Sasa sikia. Hayo mambo tumeishana, mimi nakuaminia, sawa?
Sawa.
Na kama hapa mshenga najua kabisa nimepata mshenga kweli, si ndio?
Steve, Steve, Steve. Mimi ndio macho aruata ni mtemi kidume babu ndinga mkono kwa watoto chini Japani makarate ngumi jiwe beneze shakiki mukarakatemba ugume gume huko kuliko AK. Imeisha hiyo.
Sawa. Mimi najua nimepata mke, nipo na mshenga, moyo wangu ni mweupe kabisa.
Ndio.
Na yule mwanamke nampata.
Mimi naenda pale. Mwambie hivi, yule kijana ni msanii. Msanii yule. Naambia huyu jamaa ameimba ile nyimbo ile nini ile moyo wangu. Ameimba na yule Mbilia Bel. Ni kijana ambaye ni mstaarabu. Wewe watoboi, wewe watoboi Steve, hiyo imeshaisha baba, niamini. Nakwambia kabisa yule kijana ni hebu nisaidie Kiingereza kwenye beauty. Handsome, wewe na mimi handsome wewe sasa.
Sasa sikia macho. Mimi najua hiyo ni kazi yako.
Kwisha hiyo habari.
Kwa haina shida kabisa.
Wewe Steve umeshamaliza baba, wewe nenda. Simu Kwisha.
Simu haina shida.
Steve wewe. Ah, Steve wewe noma. Sawa baba. Hiyo mimi nimemaliza, Steve wewe nenda.
Kamilisha wajibu.
Kwisha habari. Kwisha habari Steve. Steve wa kuvanga, kwisha habari hiyo. Mbona nimeshamaliza? Ah! Kweli dua la kuku ishia ukingoni. Ah! Aisee mgaga na upwa. Ah! Eje nilale na kulala kidogo. Ili nikuwe maana hii nimeokoka. Hiyo imekuwa naenda na maji kabisa. Hii.
Ah, hii nilikuwa naenda na maji. Ah, kia Mungu. Asisikia mkuu. Ui, ali mkate mkavu. Choo kigoli. Ndio bwana.
Sasa bana, kama nilivyokuambia, mimi nadhani kila kitu kitaenda sawa kabisa.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi nakuamini 100%.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kwa sababu pia nilikuwa nataka nitoke.
Ndio.
Tusipoteze muda kidogo.
Sawa.
Maana hapa vile vya maji hivi. Kupatia nadhani itakaa sawa, sio? Na 50,000 inatosha, si ndio?
Hii yangu baba.
Eh, hiyo yako.
Hii. Sasa ndugu yangu nikwambie, nikutoe shaka kabisa. Swala limekwisha. Yaani yule mwanaharamu naenda namzalilisha. Unajua kumzalilisha baba? Acha sijai fili kitu. Sijaishindwa. Mbele ya kitu. Ah, we subutu.
Mimi ndio kitu ambacho nakutaka. Yaani uvuruge, hakikisha umevuruga kweli kweli.
Sawa sawa.
Ndio mimi nikapata kitu kabisa.
Kwisha habari yake imeisha. Yaani hata Sofia imeisha. Mimi ndo macho wa kuvanga. Ile imeisha. Kwisha habari.
Sasa sasa nisipoteze muda kidogo sababu nilikuwa natoka.
Ndio. Ehe. Sawa sawa. Ndio.
Acha mimi nikuache.
Sawa sawa mimi.
Au unaelekea wapi?
Hapana. Hii baba, hii hela baba na kodi pikipiki 5 4 hapana.
Ah, na kwa escort kidogo.
Hii na kodi pikipiki 4 paka za kubeba hizi kobasi.
Eh?
Eh, sasa ila usafiri inatosha kabisa ndugu yangu. Asante sana bana.
Ah bana. Ah bana.
Nashukuru boss. Ah, unapita bana. Ubarikiwe, Mwenyezi Mungu akulinde bana.
Sawa bana na maneno.
Haya bana.
Ah bana.
Sana bana.
Sawa, safari njema.
Haya. Bwana Steve, umeona huu ujio wa tai leo? Ukiona nimekula kitu kama vile hichi, jua nina jambo. Siwezi kuja hivi kimya, mimi nina jambo leo. Nina jambo. Ile kazi ulionipa. Ukaniambia bwana Macho, naomba unisaidie, yule mtoto na mind, nampenda, sijui nini nini. Mimi nikasema kaa kimya, hii kazi na ngumu.
Nakujua ndo maana mimi niliangalia hapa wote. Nikaona mtu ambaye anaweza kunisaidia ni wewe.
Ushenga wangu wa kwanza, Beyonce na Jay-Z. Mimi. Ushenga wangu wa pili, Rihanna na 50 Cent. Mimi. Mimi hatari, mimi kwamba mimi ni hatari.
Live.
Sasa nimeenda paka kwa baba mkuu wako. Kufika pale nikamkuta yule mzee. Unajua yule mzee ni Mkuria. Yule mzee ni Mkuria.
Namjua yule, ndo maana mimi kakutanguliza wewe kwanza kama chama.
Sasa nilipofika pale, mimi unajua mimi na lugha zote, mimi napiga lugha 14, lugha 14 mimi napiga. Nikaanza kuongea naye Kikuria yule mzee. Nikamwambia mzee, yule kijana ni ana pesa, ni msanii. Akaniuliza anafanya muziki gani? Nikamwambia bana, yule kwanza nyimbo yake ya kwanza kamshirikisha Billy Blanks. Wameimba nyimbo imetoka. Mzee akaniambia na hizi zetu za kizee anaimba. Nikasema na zenyewe anaimba. Huyu kijana ni muuaji. Mzee akaniambia sasa kwa jinsi tunavyoheshimiana mshenga, mlete huyo binti, ati binti, mlete huyo kijana. Umeona? Ambaye ni wewe sasa. Sasa nataka nikuandae. Ushaona? Ili ukifika pale yule mzee kweli aone, unajua muziki sasa hivi unalipa, aone kweli nimepeleka msanii. Wewe nisikilize mimi, kuwa under control yangu. Tulia Steve. Nakuja niko vizuri. Mimi nimejipanga toka huko. Kula hii kitu. Kula hii kitu. Kula hii kitu baba, wacha kushangaa shangaa. We vipi? Kula hii kitu. Kula kitu hiyo baba.
Hii si wigi mzee.
Eh?
Hii si wigi.
Wigi?
Eh.
Sasa wigi wewe unashangaa? Wewe niliminiona anavaa. Wewe hapo cha kushangaza ni nini? Vaa bana, mimi si ndo naye kublandi. Kwa nini nikuache niondoke?
Kwa usiondoke.
Ah, niondoke.
Ah, oh, wewe mimi navaa.
Nitaondoka. Vaa, nitaondoka.
Sasa hii kwa mimi nikishavaa.
Wewe vaa bana. Sasa madini unakuwa unashangaa shangaa.
Kwa nini my love, nieleze kukuacha mimi naanzaje?
Maana naanzaje kukuacha?
Naanzaje?
Baby, naanzaje kukuacha?
Kukuacha mimi naanzaje?
Naanzaje kukuacha? Naanzaje kukuacha?
Ni kukuacha mimi naanzaje?
Naanzaje kukuacha?
Siwezi, siwezi, kukuacha Lodina.